Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa sababu ninajua ya kwamba utasema nasi, utabadilisha maisha yetu. Tutakuona wewe Mungu unayetusaidia asubuhi ya leo ukitusaidia. Asante kwa mtembeo wako Roho Mtakatifu utakaoendelea kujidhihirisha hata katika neno lako hili la uzima, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Mtu mmoja na aseme amen. Unaweza ukamshangilia Mungu kwa makofi. Haleluya. Praise Mungu awabariki sana. Au mnataka mhubiri pamoja na mimi? Shangilie Mungu kwa makofi kwa ajili ya praise team wakati ukiwa unakaa. Nikusalimu mtakatifu wa Bwana katika jina lake Yesu Kristo. Asubuhi ya leo kuna mtu amekuja na furaha yake. Asubuhi ya leo kuna mtu amekuja na kigelegele chake na vifijo na nderemo na makofi yake. Tumshangilie Mungu kwa pamoja, kwa sababu ni yeye peke yake anayestahili, kwa sababu ni yeye peke yake anayeweza kuinuliwa. Yeah! Yeah! Haleluya. Ninamshukuru Mungu sana. Nimefurahi kukuona. Amen. Asubuhi ya leo tunataka tuongee jambo moja tu. Wale wanaoandika kichwa cha somo, andika tengeneza. Tengeneza. Mwambie jirani yako tengeneza. Ukiona kuna mambo yameharibika, tengeneza. Ukiona kuna mambo hayaendi sawa sawa, tengeneza. Ukiona kuna mambo ambayo unayatamani yatokee katika maisha yako, tengeneza. Ukiona kuna mambo ambayo ungependa yaende hivi, tengeneza. Mwambie jirani yako tengeneza. Mbona watu hawaongei na majirani zao? Mwambie na upande mwingine. Mwambie mpendo, umependeza lakini tengeneza. Mwambie jirani yako punguza lawama, tengeneza. Haleluya! Ukiona mambo hayako sawa sawa, unapunguza lawama, unafanyaje? Kitabu cha Zaburi sura ya 50. Nitasema na wewe kwa habari ya maeneo au mambo matano ambayo unatakiwa kutengeneza. Najua yako mengi, lakini asubuhi ya leo nitasema na wewe kwa habari ya mambo matano ambayo mtu wa Mungu kama mambo yake anataka yawe sawa sawa, anatakiwa kutengeneza. It's okay with me this one. Ndio nzuri zaidi. Haya. Kuna mambo matano ambayo mtu wa Mungu katika maisha yake kama anahitaji kuona mambo yakienda vizuri, hana budi, lazima ayatengeneze. Mtu mmoja aseme amen. Kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari ule wa 23. Hapa tunapata jambo la kwanza ambalo mtu anapaswa kutengeneza. Zaburi sura ile ya 50 na mstari wa 23. Zaburi sura ya 50 mstari wa 23, Biblia inasema hivi: atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wa Mungu. Kama kuna mtu asubuhi ya leo anataka aone wokovu wa Mungu, anataka aone thamani ya wokovu alio nao, anataka ayaone maisha yake ya wokovu yakiwa tofauti na mtu mwingine ambaye hajaokoka, Biblia inasema hivi: naye autengenezaye Mwenendo wake ndiye ambaye ataonyeshwa. Kama kuna mambo unataka Bwana akuonyeshe katika maisha yako, Biblia imesema hivi, naye autengenezaye mwenendo wake. Jambo la kwanza ambalo mtu wa Mungu unapaswa kutengeneza katika maisha yako ni mwenendo wako. Mgeukie jirani yako mwambie, tengeneza mwenendo wako. Jambo la kwanza ni mwenendo. Tunaposema kwa habari ya mwenendo, tuna maana ya kutembea kwako. Angalia jinsi unavyotembea. Ukiona unajikwaa, Biblia inasema tengeneza mwenendo wako. Sema amen. Ukiona kila jambo ambalo linatokea katika maisha yako hulikubali kivile, Biblia inasema tengeneza mwenendo wako. Kuna mtu mmoja alinisimulia, na nafikiri hilo tukio nilishalisema hapa. Yeye alikuwa anatengeneza mwenendo wake kwa jinsi ya kutembea, yaani kutembea. Kwa hiyo akawa anasumbua mtaani. I wish ningekuwa najua hiyo miondoko, lakini wataalamu wanasema ni catwalk. Kwa hiyo anatembea akipita, akawa anasumbua mtaani. Siku moja vijana wakamwambulia, kapita chop hivi na catwalk yake. Ametengeneza nini jamani? Mwenendo wake anatengeneza jinsi, yaani haina hata tatizo. Ni watu tu walikuwa na roho zao mbaya. Mwambie binti, tengeneza mwenendo wako. Usitembee kama vile miguu yote ni ya kushoto. Haleluya! Kwa hiyo alikuwa amejifunza, ametengeneza mwendo wake. Wakataka sasa kumkomesha. Wakapeleleza, wakajua jina lake fulani na ukoo wake ni fulani. Kwa hiyo siku moja akapita hivi na mwendo catwalk yake, sijui Neema, unajua kutembea nani? Catwalk. Naamini Lina anajua. Kwa hiyo akapita chap. Basi watu wanataka kujua kama hii ni original au tukatengeneza. Kapita chap. Wakajua huyu akipita hivi anaendaga sehemu fulani. Kwa hiyo wakamfuata. Wakamwambia, samahani, wewe ndio fulani? Eh. Una ndugu yako anaitwa fulani? Eh. Bana samahani. Yaani wanamuundia zengwe. Sijui ni zengwe ile inaitwa zengwe au kesi au uzushi hivi. Fulani amefariki. Eh? Ikabidi sasa nini? Arudi mbio. Hamna tena cha catwalk hapa. Tengeneza mwenendo wako. Mtu mmoja aseme amen. Ukiona katika maisha yako unajikwaa, tengeneza mwenendo wako. Ngoja leo nikusaidie, nikiishia hapo inawezekana hutanielewa tena. Useme huyu mzee anahubiri kitu alafu anaacha watu hewani. Ninamaanisha hivi, mwenendo ni maisha yako ya kila siku. Ukiona kuna mambo fulani katika maisha yako ya siku zote, jinsi ambavyo unavyofanya mambo yako hayako sawasawa, usilaumu mazingira yanayokuzunguka. Usilaumu jua, usilaumu mvua, usilaumu upepo. Tengeneza mwenendo Wako. Sema amen. Sema tena amen. Kuna mtu mmoja ananisikia sawa sawa. Biblia inasema mtu anayeutengeneza mwenendo wake, Bwana atamuonyesha wokovu wake. Kama kuna mambo katika maisha yako kwa jinsi ya rohoni, unajua kuna mwenendo kwa jinsi ya rohoni. Kuna mwenendo katika maisha yako ya rohoni ambayo mtumishi wa Mungu amekuwa akitufundisha hapa kwa miezi mitatu, kwamba mtu wa Mungu una maisha zaidi ya haya ya kawaida unayoishi. Una maisha ya rohoni. Sasa kuna mwenendo katika maisha ya rohoni. Kuna jinsi ya kutembea katika maisha ya rohoni. Kama unaona mambo hayako sawasawa katika maisha yako ya rohoni, tengeneza mwenendo wako. Kumbuka hakuna mtu atakayekuja kukutengenezea mwenendo wako, maana Biblia inasema naye anayeutengeneza mwenendo wake, huyo ndiye ambaye Bwana atamuonyesha mambo yake. Mtu mmoja na aseme amen. Watu wa Mungu wengi wanapenda tu kuonyeshwa mambo. Sikiliza, nikupe siri. Sikia siri kutoka kwa mzee. Tengeneza mambo yako. Tengeneza mwenendo wako. Sema amen. Tuko pamoja watu wa Mungu. Mgeukie jirani yako. Mbona watu wengine hawageuki majirani, wananitazama mimi. Mimi niko mbali kidogo. Mgeukie jirani yako. Alafu mwambie neighbor. Mwambie tena neighbor. Usisahau kutengeneza mwenendo wako. Sema amen. Jambo la pili, tengeneza mambo yako. Mwambie jirani yako, tengeneza mambo yako. Itakuwa kazi kubwa au ndogo katika maisha yako, inategemeana una mambo mangapi. Lakini Biblia inakuagiza utengeneze mambo yako. Kuna mfalme mmoja aliugua. Biblia haionyeshi ya kwamba alitapatapa alipokuwa anaugua, lakini Biblia inasema tu nabii wa Bwana Isaya alitumwa kwake kwa ajili ya kwenda kumpa habari, kwa sababu ugonjwa uliokuwa amekabiliana nao ulikuwa ni ugonjwa wa kifo. Alitakiwa kulefutishwa. Na alipofika yule nabii akamwambia, tengeneza mambo yako maana utakufa. Mwambie jirani yako usisubirie mpaka unaona unataka kukata, yani ile kukuleft ndio utengeneze mambo yako. Usisubirie. Katika kitabu cha Isaya sura ile ya 38 na mstari wa kwanza, Biblia ndiyo inazungumza hizo habari. Isaya sura ya 38. Of course hata kusoma katika kitabu cha Wafalme kwa sababu inamzungumzia mfalme. Kitabu cha Mambo ya Nyakati kwa sababu inazungumzia pia kwa habari ya historia ya wafalme. Haya hayo tunayosema utayapata, lakini nataka tusome tu Isaya sura ya 38 na ule mstari wa kwanza. Isaya sura ya 38 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: siku hizo Hezekia, huyo Hezekia alikuwa ni mfalme, aliugua akawa katika hali ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amoz akaenda kwa mfalme, yani huyo Isaya, akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa, wala Hutapona. Jamaa anategemea nabii kaja aje na neno la faraja. Unaambia bwana, wewe unaondoka. Tungefanikiwa kusoma katika Wafalme au katika mambo ya Nyakati, kuna neno moja limeongezeka pale. Kuna mwingine anasema maana hakika utakufa wala hutapona. Bila kujali uko katika hali gani, bila kujali unapitia mambo gani katika maisha yako, bila kujali maisha ni ya msukosuko kiasi gani, agizo la Bwana ni hili: tengeneza mambo yako. Mtu mmoja aseme amen. Mgeukie jirani yako mwambie, mpendwa, tengeneza mambo yako. Mwambie punguza lawama lawama, tengeneza mambo yako. Mtu mmoja aseme amen. Kwa nini Mungu hakutengeneza mambo ya Hezekia? Kwa nini mfalme Hezekia? Kwa nini? Kwa sababu jukumu la kutengeneza ni la mtu binafsi. Kwa nini yule nabii hakumtengenezea Hezekia mambo yake? Kwa sababu jukumu la kutengeneza ni la mtu binafsi. Unataka mambo yaende sawa sawa, tengeneza mambo yako. Maana watu huwa wanatengeneza kwa sababu yanapaswa kutengenezwa. Watu huwa tu hawaamki hivi na kusema natengeneza. Hapana, kuna kuwa na uharibifu fulani hivi umeonekana, alafu nasema kwa uharibifu huu nitapatengeneza hapa. Kuna kuwa na jambo ambalo analolitaka halipo, anasema ili hili jambo liwepo nitatengeneza. Muulize jirani yako, jambo likikupata huwa unafanyaje? Amesemaje? Kama anatengeneza hata nisingehubiri leo asubuhi tengeze mambo yako. Kama ungekuwa unatengeneza wala hata nisingesumbuliwe. Waambie watengeze, tengeza, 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 wala hata nisingesumbuliwe. Muulize jirani yako, jambo linapokupata huwa unafanyaje? Unapigaga kelele au unatoaga kilio kama vile unataka kufukuza mwizi? Sikiliza, kutengeneza haya. Uwezo ukatengeneza jambo kufanya. Kawaulize wanaotengeneza. Kawaulize wahandisi wanaotengeneza madaraja, wanaotengeneza barabara. Sikiliza, haihitaji haraka, inahitaji hatua kwa hatua. Sema amen. Tengeneza mambo yako. Jambo lolote lile linalokupata, Biblia imesema hivi, imeagiza hivi, litengeneze. Mwambie jirani yako, punguza kelele, tengeneza mambo yako. Ukimwona mtu anapiga piga kelele, tunajua huyu jamaa hataki kutengeneza mambo yake. Je, na wewe utaendelea kuwa miongoni mwa wapiga kelele jambo linalokupata, au utasema kwa hili jambo hili natengeneza mambo yangu yakae sawa sawa kama navyotaka, yaende sawa sawa kama ambavyo nilivyokuwa natarajia yaende hivi, lakini hayataenda hivi mpaka nikubali kutengeneza. Mtu mmoja na aseme amen. Jambo la tatu, nimesema yako matano tu. Jambo la tatu ambalo unapaswa kutengeneza, yako mengi lakini mimi ninayo matano. Tengeneza kazi yako.
Nimesema hivi, tengeneza kazi yako. Mimi sijasema hivi tengeneza ajira yako. Mimi sijasema hivi tengeneza biashara yako. Tengeneza kampuni yako. Tengeneza huduma yako. Chochote ambacho unakijua wewe hii ni kazi, Biblia imesema tengeneza. Hivi kwa habari ya mambo yako nimewapa andiko eh? Oh, nakwenda haraka. Kitabu cha Zaburi 112. Zaburi 112 mstari ule wa 5. Ngoja nipunguze spidi. Kitabu 100, Zaburi 112 mstari ule wa 5. Biblia inasema heri amebarikiwa mtu yule ambaye anatengeneza mambo yake, lakini kwa nini jamani? Kwa haki, sio kwa ujanja ujanja, sio kwa mbinu mbinu fulani hivi chafu chafu hivi au za mitego mitego hivi. Anatengeneza mambo yake kwa haki, anarekebisha mahali ambapo palipo na tatizo, lakini kwa haki. Mambo yake yako nini vizuri. Hata Bwana akicheki anasema huyu mtu anatengeneza mambo yake kwa haki. Biblia inasema kwamba mtu huyo ni heri, mtu huyo amebarikiwa, mtu kama huyo anafanikiwa. Kwa sababu gani? Anatengeneza mambo yake kwa haki. Mtu mmoja anasema amen. Ukitengeneza mambo yako kwa haki, unatembea ndani yako ukiwa hakuna jambo lolote lile linalokusuta. Sema amen. Sema tena amen. Haya sasa, twende kwenye jambo letu la ngapi jamani? La nne. Mna haraka. Jambo letu la tatu. Nimesema jambo la tatu ambalo unapaswa kulitengeneza ni kazi. Kazi inaweza, sio yani ukisema tu hapa kazi watu wanakimbilia kwenye ajira. Aka, mimi sijasema hivyo. Kazi ni kweli inaweza ikawa ajira, unatakiwa kuitengeneza. Kazi kweli inaweza ikawa biashara, inatakiwa kuitengeneza. Kazi kweli inaweza ikawa kampuni yako, unatakiwa kuitengeneza. Kazi kweli inaweza ikawa huduma yako, kama sisi hapa tunahubiri madhabahuni, inatakiwa kuitengeneza. Kitabu cha Mithali, huu mstari unaokwenda kuusoma unaomba kabisa ni declare, ni mstari unaopendwa sana na mwangalizi wetu mkuu wa makanisa ya Calvary Assemblies of God. Kitabu cha Mithali sura ya 24 mstari wa 27. Lakini leo mimi tunafundisha kwa habari ya kutengeneza. Kitabu sura ya Mithali sura ya 24 mstari ule wa 27. Mithali sura ile ya 24 na mstari ule wa 27. Tengeneza kazi yako huko nje. Jifanyie kazi yako tayari shambani. Ukiisha jenga nyumba yako. Yaani hapa alikuwa anatoa kanuni za watu kufanya. Usijenge nyumba kabla hujaitengeneza kazi yako. Usije ukashindwa kulala kwenye nyumba yako. Na wakati Biblia imesema utajenga nyumba alafu utakaa ndani yake.
Nirudie tena, inasema hivi: tengeneza kazi yako huko nje, jifanyie kazi yako tayari shambani. Jambo la tatu ambalo mtu wa Mungu aliyeokoka anapaswa kulitengeneza ni kazi yako. Muulize, unayo kazi? Na mkumbuke nimesema mwanzoni, ninaposema kazi sina maana ya ajira tu, sina maana ya biashara tu, sina maana ya shughuli tu fulani. No, ni kila kitu kinachokupa wewe kazi. Lakini swali ni kwamba umekitengeneza au unasubiri utengenezewe? Mwambie jirani yako, unatengenezaga au unasubiri utengenezewe? Amesemaje? Na yeye amekuuliza swali. Haya, ukiwahi kumtazama mwenzako, wewe ndio umuulize swali alafu yeye ajibu. Mtazame jirani yako, muulize swali, unatengenezaga au unasubiri kutengenezewa? Amesemaje? Wale wanaosubiri kutengenezewa wanalawama. Wale wanaosubiri kutengenezewa wanalalamikaga. Lakini Biblia inasemaje hapa? Tengeneza kazi ya nani? Kwa nini kama tengeneza kazi ya Mungu? Kama mambo tengeneza kazi ya jirani yako. Wala hujaambiwa tutengeneze kazi ya mume wako, mwambie utengeneze kazi yako. Wala hujaambiwa utengeneze kazi ya mke wako, mwambie utengeneze kazi yako. Wala hujaambiwa utengeneze kazi ya watoto wako, mwambie utengeneze kazi yako. Kama kuna sehemu ya kubeba msalaba hapa, ndo kila mtu abebe kamsalaba kake. Mwambie tena jirani yako, tengeneza kazi yako, tengeneza kazi yako. Mwambie jirani yako, punguza udhuru, unajua, punguza unajua. Hata kama uongei, ndakuja hapa, mwambie huyu hapa, mwambie punguza unajua. Punguza, tengeneza kazi yako. Mtu mmoja aseme amen. Huwezi ukawa unajua nyingi, nyingi, yani wewe tu kila siku wewe unajua. Wewe kila siku kuna siku gani utasema napunguza unajua, naanza kutengeneza kazi yangu? Sema tena amen. Jishike hapa. Sema, nafsi yangu, kuanzia leo napunguza najua, naanza kutengeneza kazi yangu. Ukiona kuna sehemu kuna mapungufu katika kazi yako, tengeneza. Maana wale wanaotengeneza ni wale ambao wanaona kuna sehemu fulani kuna upungufu. Ukiona kuna sehemu fulani kwenye shughuli yako haiendi sawa sawa, acha, unajua ingekuwa hivi, ingekuwa hivi. Tengeneza, tengeneza, tengeneza. Ukiona kwenye biashara yako kuna mambo fulani hayako sawa sawa, tengeneza. Mwambie jirani yako, punguza story, tengeneza kazi yako. Unajua kutengeneza kazi yako, Biblia imesema hivi, kazi ya mikono yako hakika utaila. Sasa we, kwa nini ule kazi ya mikono ya wengine wakati Bwana amekwambia tengeneza kazi yako? Mtu mmoja anasema amen. Unakula kazi ya mikono yako hapo, sema oh, haleluya, nipe wingi wa siku Bwana, kwa sababu nakula kazi ya mikono yangu. Hey!
Ni mpaka pale mtu atakapoona ya kwamba anahitaji katika maisha yake kuboresha kazi yake. Asipoona hilo, atafanya kazi yake kwa mazoea. Sikiliza ushauri wa mzee. Nimeona watu wengi wakifanya mambo yao vile vile bila kuyatengeneza, wanakuja wanajikuta wako nje ya mfumo. Anaanza kulalamikia mfumo, kumbe hakutaka kutengeneza mambo yalivyokuwa yanakwenda. Anataka afanye kama vile baba yake alivyofanya, lakini mambo hayaendi hivyo. Mambo kila siku yanabadilika. Nani angeelewa leo kwamba mtu anaweza akawa na duka kubwa lakini bila kuwa na sehemu ya kupangisha? Biashara zake anaziuza wapi jamani? Mnafahamu. Kuna watu fulani waga naingia bila kwa mtandao kwa nawaambia, nataka kuja dukani kwako ni test kwanza hii nini hii bidhaa, alafu ndio tufanye biashara. Sema wewe mzee, naona umepitwa na wakati. Ambia vipi? Mimi sina duka hapa kwamba utakuja kwangu. Mimi nauza biashara mtandaoni. Haipo. Mwambie jirani yako, tengeneza kazi yako. Halipi kodi. Na sijui kama watu labda kama hata kodi si kodi ya pango halipi, sijui kwenye kodi huko kwingine. Maana kuna mmoja siku moja nilimuomba naomba receipt, akasema receipt ipi? Mimi nauza biashara kwenye, akasema hata kama unauza kwenye mtandao naomba receipt ili bidhaa yako ikiwa na tatizo nije nikufuate. Akasema utanipata wapi? Visingizio vingi tu, angalia dunia inavyokwenda, halafu tengeneza kazi yako. Amen. Amen. Mwambie jirani yako, tengeneza kazi yako. Kwa hiyo nimeona watu wengi sana wakijitahidi kufanya mambo vile vile, na wengine hata nimewafundisha kwamba kuna makampuni mengi yalikuwa ni makubwa yamejikuta yako nje ya soko, halafu wanauliza tumewakosea wapi wateja wetu? Ulichelewa kutengeneza kazi yako. Ni mpaka pale utakapoona ya kwamba kwa jinsi ambavyo watu wanavyobadilika, kazi yangu hii inaanza kuwa na upungufu, mambo yangu haya yanaanza kupwaya. Zamani sisi tulipokuwa tunaajiriwa ilikuwa ni cheti ndio kinamata. Na ninakumbuka mtu alikuwa anaajiriwa hapa, akiona hapa anazingua, anakaa wiki moja anaenda anaajiriwa hapa, kwa unakuta kwa mwingine anakuta na ajira tatu, halafu anakaa sasa hizi hawa wanaume wote watatu hawa walioniajiri, yani kote ni serikalini kaajiriwa, unafanyaje? Alafu anapiga plan, nikikaa huku vipi? Anaangalia kwa kwenye maslahi ta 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 ta, anasema hapa huku kwingine kote anatoa nani, kwa sababu alikuwa kwa publisher, anatoa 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 huku, ili kwa inawezekana cheti. Sasa wewe sasa nenda na cheti chako, utaambiwa sijui una utaalamu wa kuongea fluent English, una utaalamu wa kompyuta, unajua nini, alafu anakuambia una driving license, una yaani vitu vingi mlolongo. Sasa wewe baki tu na cheti chako, unatafuta kazi. Sikia ushauri kutoka kwa mzee, mambo yanabadilika, tengeneza kazi yako. Mambo hayako kama vile zamani yalivyokuwa. Tengeneza kazi yako. Ni waudhi. Manuruhusu ni waudhi. Maana mchungaji hatakiwi kuudhi washirika wenzake mpaka kwa ruhusa yenu. Ni waudhi kidogo kabisa. Wanaosema ni waudhi wajifanye hivi mikono. Waliosema ni waudhi wameshinda. Kwa hiyo nitawaudhi.
Ukifanya biashara za kutembeza nyumba kwa nyumba, itafika kuna siku kila mtu atakuwa anakushangaa. Inaweza ikawa inalipa sasa hivi, lakini sio kivile. Mambo yanabadilika kweli kweli. Vipi, mimi hapa nimebuni mradi wangu, nitakuwa natembeza vitenge. Nimesema ni wauzi. Nina mashosti wangu. Hiyo, ukiwamaliza hao mashosti wako utakata mtaji. Utaula mtaji. Na wengine hapo wameshakula mtaji. Sasa mnaniangalia kwa huruma. Tengeneza kazi yako. Ngoja nisome tena. Nisome tena. Mithali sura ya 24 mstari ule wa 27. Inasema hivi: tengeneza kazi yako huko nje, jifanyie kazi yako tayari shambani. Make it available. Inasemaje tafsiri ya neno bwana? Maana leo hatuna tafsiri nyingi sana leo. Mithali 24 mstari wa 27.
Mithali sura 24 mstari wa 27. Biblia inasema, Mithali 24 na mstari wa 27. Anasema, malazi ya kazi yako za nje, nawe weke mashamba yako tayari, baada ya hilo jenga nyumba yako.
Hebu rudia tena kama sikupata.
Maliza kazi yako,
Hapo sawa. Maana sasa umesema, nisikia kama umesema maradhi. Nikasema
maliza kazi zako za nje, nawe uweke mashamba yako tayari, baada ya hilo jenga nyumba yako.
Amen. Ngoja niwasomee kutoka katika tafsiri ya Habari Njema. Kwanza fanya kazi zako nje, tayarisha kila kitu shambani. Kila kitu kiwe na jamani, tayari. Kama kuna jambo lolote ambalo unafikiria kwamba hili litakuwa ni tatizo, tayarisha kila kitu kiwe tayari. Ni kama wale wakimbiaji wanaambiwa on your marks, halafu huwa kuna nani moja huwa wanaambiwa la pili, la tatu ni kuondoka. Wanaambiwa get ready, Kiswahili. Maana hicho kilikuwa ni Kisukuma, Kiswahili. Kaa tayari. Muulize jirani yako, uko tayari? Usipokuwa tayari, nafasi zikija, shu, utaiona shu. Watu fana na bahati, Mungu tu awajalie. Wewe acha mambo yako hayo. Kama Biblia inasema bahati huwa inawapata wote. Jamaa aligundua kwamba watu wanaotia msosi sio kwamba mpaka uwe profesa, uwe na hekima sana ndio ufanikiwe. Anasema chance, nafasi zinapata watu wote. Hapo ndipo ambapo kunapokuaga na mtihani. Are you ready? Kazi yako shambani kwako iko tayari? Wewe ukifikiri shamba la kulima kama vile babu yangu na mimi tulipokuwa tunalima, hiyo ni wewe. Kazi yako shambani kwako iko tayari? Mahali ambapo utavuna jambo, hapo ndio shambani kwako. Leo kidogo ninajitahidi kidogo kukutafsiria tafsiri ya mambo ili nisikuache. Jambo la nne, tengeneza nyumba yako. Mwambie jirani yako nyumba yako. Anaambia mchungaji, mimi hapo mimi hunipati. Kwa sababu vipi? Mimi na chumba bwana, na Biblia inasema tengeneza nyumba yako. Waebrania sura ya 3 mstari wa 4. Hii ngoma hii inapita pembeni.
Haya, na mimi niwaulize, wangapi wenye vyumba wanataka kuendelea kubaki kwenye vyumba? Hamna. Wewe. Mwambie jirani yako, tengeneza nyumba yako. Haleluya. Waebrania sura ya 4. Sorry, Waebrania sura ya 3 na mstari ule wa 4. Waebrania sura ya 3 na ule mstari wa 4. Waebrania sura ya 3 na mstari wa 4, Biblia inasema hivi: maana kila nyumba imetengenezwa na mtu, ila yeye aliyetengeneza vitu vyote ni Mungu. Hiyo ni ukweli. Lakini Biblia inasema hivi, kila nyumba imetengenezwa na mtu. Mwambie jirani yako, tengeneza nyumba yako. Ukitaka kupeleka kwenye nyumba, kwa maana yale matofali na nini hivi, matofali na nini na zile kuta nne, kuta ya kwanza, ya nne, ya kwa chumba cha kwanza, chumba cha pili, chumba cha tatu, hiyo ni wewe. Wala haina tatizo hata kupewa nitakuwa utengeneze ikae vizuri. Amen. Lakini mimi nazungumza kwa habari ya kutengeneza nyumba yako. Kwa hiyo niulize swali moja hivi la kichonganishi. Wangapi hapa wana nyumba? Sorry, hapo nimekosea swali. Wangapi hapa hawana nyumba? No, nimeona mikono miwili tu. Watatu. Na wewe huna nyumba. Tunaposema kwa habari ya nyumba, na huko wako hakutoshe. Haya. Tunaposema kwa habari ya nyumba, sio lazima sana tuseme kwa habari ya zile kuta nne. Zile kuta nne zile na nini, ndani yake kumekatazwa nyumba. Hey. Inaweza ikawa hiyo. Kwa sababu Biblia haijasema ni nyumba aina gani, huwezi ukajifunza, yaani huwezi ukajifunga kwenye nyumba fulani tu, hapana. Lakini inaposema nyumba ina maana ya mahali salama, mahali ambapo unaweza ukapumzika, mahali ambapo unaweza kupata pumziko, mahali ambapo unaweza ukatulia. Biblia imesema kwamba tengeneza nyumba yako, kwa sababu kila nyumba unayoiona kuna mtu kaitengeneza. Wale wenye tabia ya kusema hiyo nyumba napokea, naipokea kwa imani, ile nyumba nimeiona, nimeona ghorofa kwa nalipokea kwa imani. Mpendwa, mimi nina neno lako zuri asubuhi ya leo, tengeneza nyumba yako. Mtu mmoja aseme amen. Ukiona kuna ufa, tengeneza nyumba yako. Ukiona kila wakati wa masika maji yanaingia. Nilikuwa naambia siku ile ya maombi, kuna wale vijana wangu ambaye wanakuwa na furniture ngapi? Moja. Ana furniture yake moja, hana tatizo yani, ana furniture yake moja. Mama mwenye nyumba siku akikorofishana naye tu, anaita nani, sio bajaji, boda, usiku. Anafunga furniture yake. Wale walioishi maisha namna hiyo wamenielewa. Yaani hapo siendelei zaidi. Maana hiyo furniture ni kitanda, furniture ndio hapo panakaa, furniture yani kila kitu, akitaka kula ndio hiyo inabadilika inakuwa kochi, akitaka rafiki zake wakija kumtembelea hilo ndio yani ndio kochi hilo, ndio maana hiyo ana furniture moja, ndio hivyo nafikiri mmenielewa. Hey. Mnanielewa vizuri eh? Yes, na najua mnanielewa. Tengeneza nyumba yako. Mahali ya wewe ukiona kwenye akili yako, kila wakati unapata tu mawazo mabaya tuna nini hivi. Ujumbe wangu leo kwako, tengeneza nyumba yako. Ukiona, unajua kwenye nyumba watu huwa wanalala. Ukiona Ulali, unakosa usingizi. Tengeneza nyumba yako. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu wa dini sio za kwetu za Kipentekoste. Alienda mahali fulani. Alipofika kule akasema, "He, kuna anakuja hapa ni mhubiri." Alipolala, kesho yake akaamka yuko nje, yeye na familia yake. Amelala ndani, kesho akaamka yuko nje. Maana aliingilia mahali ambapo hapawezi. Aingia kwenye ngome ya wachawi. Nguvu yake ilikuwa ni kidogo. Na kweli mtoto wake kesho yake akafa. Kaogoma kama kichwa hivi kikakani pam akafa. Akaona isiwe tabu, akahama mji. Nikwambie mpendo, kama hutatengeneza nyumba yako utahama. Kila sehemu kwako itakuwa tu ni mbaya. Kwa nikwambie mpendo, kama hutatengeneza nyumba yako utakorofishana, kila mtu atakuwa ni mbaya. Mwambie jirani yako, tengeneza nyumba yako. Nimesema nyumba, ninaposema kwa habari ya nyumba nasema mahali pako salama, unapoweza kutulia, unapo mambo yako mawazo yanakuwa, ukitaka kulala unalala usingizi, hata kama kingekuwa ni chumba chako unapata ule usingizi mnono. Huyo mtu katengeneza nini? Nyumba yake. Jambo la tano, tengeneza njia yako. Tengeneza njia yako. Yeremia sura ile ya 7 mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 5. Wewe ukiona mahali ambapo unapokaa kuna tatizo, tengeneza nyumba yako. Maana lile ni eneo lako ambalo umepewa. Mtu mmoja aseme amen. Kule kazini kama wote wanakuja kinyume na wewe, una sababu yote ya kuwalaumu. Ujumbe wangu kwako ni kwamba tengeneza nyumba yako. Maana kila nyumba unayoiona kuna mtu kaitengeneza. Mithali sura ya 7. Usiniambie mbona Biblia imesema Bwana asipoulinda mji, Bwana asipolinda nini? Bwana au asipoilinda nyumba yako, wewe unaye kesho. Na mimi nimesema tengeneza, sijasema linda. Tusitoleane makosa hapa. Nimesema tengeneza kwa sababu jukumu la kutengeneza ni la kwako. Ili Bwana aje alinde, lazima kwanza wewe ufanye jamani, utengeneze. Andiko nalo anasema hivi, mahali pako, anawaambia wana wa Israeli, panatakiwa pawe safi, ili Bwana atakapokuja, ili malaika atakapokuja asione kwako uchafu alafu akageuka na kuondoka. Yaani alikuwa anataka kuja kuleta msaada, akili yako, mawazo yako yote yako kihovyo hovyo, hayana msimamo, yanavurugwa huku na huku, nyumba yako ile. Ngoja kidogo niwafungue, maana najua nikiwaachia hapo wengine mnaweza msinielewe. Biblia inasema hivi, miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sawa jamani wapendwa? Haya, mwambie jirani yako, mtumishi wa Mungu ana maana ya miili yetu tuitengeneze, kwa sababu ni hekalu. Mwambie tengeneza vizuri mwili wako. Sasa watu wanaanza kuangalia anta. Haya. Sema amen. Ka njia Yeremia sura ya 7 mstari wa 3. Anasema maneno haya, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu Na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Mstari ule wa 5. Maana kama mtatengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake, kama hamumuonei mgeni wala yatima wala mjane wala kumwaga damu isiyo na hatia mahali hapa, wala kuifuata miungu mingine kwa hasara yenu wenyewe, ndipo nitakapowakalisha mahali hapa katika nchi hii niliyowapa baba zenu tokea zamani hata milele. Mwambie jirani yako, tengeneza njia zako. Biblia inasema hivi, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Mgeukie jirani yako mwambie, jambo la tano mpendwa, tengeneza njia yako, kusiwe kumepinda pinda. Kama kuna bonde, Biblia inasema kwamba kila bonde litajazwa, jaza bonde. Kama kuna mlima, imesema Biblia inasema kwamba kila mlima utashushwa, shusha kila aina ya mlima. Biblia inasema kama kuna sehemu imeparurwa, yani pale kuna nani wale waliosafiri humo mjini, wakati mwingine sio rahisi sana kujua, labda mpaka uingie nani, lakini wanajua zile barabara zinakuwa na huyu anajua vizuri, maana kule ukiingia hivi anajua. Nilikuwa naenda siku moja Kigoma, nimefurahia kalami fulani hivi mpaka pale Tabora nimesogea kidogo. Baada ya hapo nikakutana zina kichi kichi, vinakuwa vidogo vidogo hivi, ndio sehemu zilizofanya jamani, zilizoparuza kwa vidogo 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 vinakela. Biblia imesema kwamba na hapo panatakiwa kufanya jamani, kulainishwa ili Bwana apite. Mwambie jirani yako, tengeneza njia yako ili Bwana apite. Unataka Bwana akutembelee? Tengeneza njia yako. Unataka Bwana akuone katika maisha yako, tengeneza njia yako. Njia yako inaweza ikawa ina bonde, umeshushwa, umeshuka beno, kila wewe cha kwako wewe hakuna chema, bonde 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 bonde, kuna bonde. Au wewe kila kitu tu, yani kila kitu wewe kwako wewe ni vurugu. Kuna mlima, kuna mlima, kuna mlima, shusha. Kama bonde, jaza. Kama kuna sehemu pameparuza, lainisha ili Bwana apite. Sikiliza, Bwana wako hataki tabu. Anapotaka kupita sehemu, anataka apite sehemu ambapo ni laini. Uhu. Anataka apite pale ambapo hey, atasema hey, huyu kweli hili ni toto langu, huyu ni mwanangu. Inawezekanaje? Pale ambapo mtu wa Mungu atakapoamua kutengeneza njia yake. Mathayo anamnukuu Isaya, maana hiyo ni Isaya sura 42 mstari wa 8. Anamnukuu asema kama vile ilivyotabiriwa na nabii Isaya. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia. Asubuhi ya leo nina sauti hii kwako, tengeneza njia yako. Ondoa bonde, ondoa kila kilima, ondoa kila mahali palipo paruza, palainishwe, bonde lijazwe, kilima kikatwe.
Sema amen. Hapo hapo ni mtu. Ni aidha kwako kuna bonde au kuna kilima. Kama ukipona huko, kuna sehemu pameparuza paruza, hapajalainishwa. Ni kazi yako kuitengeneza njia yako. Hao maneno unaweza ukasoma katika kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari ule wa 3. Ukisoma pale utakuta kuna wito wa kutengeneza njia. Isaya 40 mstari ule wa 3. Lakini sasa hivi muda wangu wa mahubiri umeisha, nataka tusimame. Ujumbe wangu asubuhi ya leo ulikuwa unakutaka wewe utengeneze mwenendo wako. Ulikuwa unakutaka wewe utengeneze mambo yako. Mambo yoyote ulionayo, kama ni mengi una kazi kubwa ya kutengeneza, kama ni machache una kazi kidogo ya kutengeneza, lakini tengeneza mambo yako. Ujumbe wangu asubuhi ya leo ulikuwa unakutaka wewe utengeneze kazi yako. Na ujumbe wangu asubuhi ya leo ulikuwa unakutaka utengeneze nyumba yako, uwe salama mtu wa Mungu. Na ujumbe wangu asubuhi ya leo ulikuwa unakutaka utengeneze njia yako. Sasa unaweza kusimama tuweze kumwomba Bwana. Haleluya. Shaka parama. Yesu hapa karama. Ikakaparebarama. Kuna mahali pa kutengeneza. Acha kujikausha. Kuna mahali pa kutengeneza. Acha kujitoa ufahamu. Kuna mahali pa kurekebisha. Inua mikono yako. Ingia ndani ya kilindi cha moyo wako. Mwambie Bwana, ni wapi nitengeneze? Kama mpaka sasa hivi bado unaona maruweruwe, ni wapi nitengeneze Bwana? Ninahitaji kutengeneza. Yawezekana ni mwenendo wangu, yawezekana ni mambo yangu, yawezekana ni kazi yangu, yawezekana ni nyumba yangu, au inawezekana ni kazi yangu. Bwana nisaidie, ninahitaji kutengeneza. Iko kopori baraba ikakapapa tosi kapaka piko kokori baraba Yesu koko pakari baraba. Ni mahali gani hapaendi sawa sawa? Neno la Mungu asubuhi ya leo kwako ni hili: tengeneza.